Ili mtu ujue kwamba kuna continuation. Kama ikifika kuna program maalum ya kufagia mafaili ya kufanya nini, basi ionekane ikifanya kazi. Yaani tunataka katiba ambayo itaipa mahakama fursa ya kujipanga na kuona namna bora ya kutatua matatizo ya Watanzania. Lakini saa hizi mahakama ipo, lakini anayeamua ni serikali. Apeleke bajeti kiasi gani, afanye nini kiasi gani, leo ateue watu kiasi gani, na anateuaje? Unateua hao watu kutoka sehemu gani? Wana sifa gani? Wana uwezo gani? Je, tume ya utumishi wa mahakama ina uwezo gani? Hizi ni vitu vya kuviangalia tunapotaka. Kwa hiyo tunapozungumza katiba tunazungumza mfumo mzima wa namna ambavyo wananchi wanataka nchi yao iendeshwe. Sasa hizi tuna bunge ambalo limegeuka kuwa ni kama jumuiya ya chama vile. Yaani hatuna bunge. Yaani ukiona bunge kila mtu akizungumza dakika mbili ni mama na mama, yani mama mama. Bunge halina vision. Yani ile mipango wa maendeleo wa miaka 5 uliojadiliwa bungeni huuoni, ni kama hangaisha bwege tu au gombania goli. Kwa sasa yani huangalii sasa wabunge wanazungumza, yani ukitizama bunge letu halijadili masuala yanayohusu wananchi. Angalia swala la NHIF na mabadiliko yanayofanyika. Angalia madhara yake ya moja kwa moja kuhusu afya na uhai. Yaani maana yake tuna waziri wa afya asiyejua kwamba usalama wa taifa lolote msingi wake ni afya ya wananchi. Anacheza na afya za watu wanavyotaka, wananyofoa vifungu, wananyofoa bajeti, wanacheza. Lakini kwa sababu gani? Hii mifuko pesa zake zinakopwa sana na kupelekwa kwenye shughuli zingine na hawarudishi. Kwa hiyo mifuko inashindwa kufanya kazi, badala yake wanakwenda kupenalize wananchi. Kama hali ya uchumi ni ngumu, kwa nini wanaongezeana wao mishahara na posho? Kwa nini wabunge waongezewe mamilioni ya mishahara badala ya kwamba hela tuelekeze huku? Kwa nini bunge lipitishe bajeti za manunuzi ya ndege na mavitu madude mengine yasiyokuwa ya maana? Kwa nini tusione viongozi wanasema kabla ya kwenda kupunguza vile vifurushi vitita kule kwenye NHIF tunaanza kupunguza mishahara yetu ili wote tujibane? Hawa viongozi wengi wa juu wa kisiasa wao wanakwenda mbele kupitisha sheria mpaka kuanza kulipa wenzi wa viongozi. Wenzi wa viongozi. Ukimuuliza wewe mwenzi wa kiongozi alifanya nini, huwezi kuelewa kwa taifa hili. So it means we are paying. Nilizungumza na naomba nizungumze ili Watanzania wanielewe. Saa hizi serikali inataka itumie kodi zetu ili tugharamie conjugal obligation. Naomba Mungu sana tusaidie tusije tukapata kiongozi mjadi ambaye ataingia na wake 34, au kwa sababu waume tunajua hamna mtu atakuwa na waume wengi, lakini je, kiongozi akaingia na wake 34 tutapata wapi? Au wake 25 tutapata wapi pesa za kuwagharamia? Au ndio tutaanza kutamani wafe haraka, wasiwepo wastaafu wa kutosha, kwa sababu viongozi mstaafu analipwa wa ngazi za juu kisiasa analipwa asilimia 80 ya mtu aliyopo madarakani. Sasa unakwenda kusema nao sasa kiongozi nao wenza wa viongozi nao walipwe. Hii nchi ambayo haiwezi kuhudumia tu huduma ya mama na mtoto, nchi hii ambayo haiwezi kuhudumia mfuko wa bima ya afya, nchi hii ambayo watoto wanakaa sakafuni, inazungumzia kufacilitate conjugal obligation, yani kwa sababu you are having an affair na kiongozi ambaye umeolewa na kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa wa serikali. Sasa wananchi wabebe waanze kugharamia adhabu ya wewe kuolewa na yule kiongozi. Kwa hiyo sisi ni adhabu. Tukipata rais mwenye wake watatu wanne, ina maana mzigo ule unabebwa na Watanzania kwenda kwenye kugharamia kulea ile familia. This is very unfair. Na Watanzania hatuoni kama ni tatizo. Ile ni tatizo kubwa na la msingi. Ndio maana tunataka katiba ijibu. Ndio maana wao unasikia wanakwambia hichi ni kijitabu. Wanakwambia tusubiri miaka 3. Kwa nini tusubiri miaka 3? Wao wakati inawaingiza madarakani, kwa sababu tuna rais aliyeingia kwa mujibu wa katiba. Rais hakupigiwa kura, aliingia kwa mujibu wa katiba. Kwa nini hakusubiri miaka 3? Tuwe na serikali ya muda mchache au ya muda au ya mpito, yeye na yeye asubiri miaka 3. Kama yeye ilikuwa halali kuwa rais kwa katiba hii, kwa nini anafikiri sisi tunaotaka marekebisho ya katiba tusubiri miaka 3? Why? Kwa hiyo swala la katiba ni swala muhimu. Bunge limeparalyze, halifanyi kazi yake ya kubunge ya kuisimamia serikali.
Ndio maana rais analalamika uwizi, wabunge wanalalamika uwizi, hakuna anayechukua hatua. Bunge limejadili taarifa ya CAG, umeona maazimio gani ya maana? Ilikuwa ni bla bla, na tuliwaambia watu that is a bla bla, it's a comic, kwa sababu they know kwamba baadaye watatuletea mambo ya Simba na Yanga, tubishane usajili, tubishane vitu vya ajabu huku nchi inaliwa. Kwa hiyo tunataka katiba ambayo sasa itatuletea tuwe na bunge linalowajibika kwa wananchi. Tuna vyombo ambata vya dola, tuna kwa mfano kama jeshi la polisi, tuna usalama wa taifa, tuna jeshi la wananchi. Vyote hivi ni vyombo vya kikatiba kufacilitate uendeshaji wa nchi, na vyombo viweze kuperform katika hali ambayo nchi inakabili changamoto. Kwa sasa, kutokana na udhaifu wa kimfumo, vyombo vyetu hivi vinashindwa kuishauri na kukaa na serikali kuona kwamba serikali inatimiza malengo yake na wajibu wake. Serikali yetu imekuwa ni kama ni wachuuzi hivi, yani ni serikali ya kutafuta faida, kwa sababu kazi ya serikali ni kukusanya kodi na kucreate ajira. Kazi ya serikali ni kucreate ajira, kuunda ajira. Yaani kazi ya serikali ikikusanya kodi inarudisha zile kodi kwa watu. Lakini kwa sasa serikali ikikusanya kodi, nyingine inaiba, nyingine wanagawana wenyewe. Wanazogawana kupitia mishahara, posho kubwa, mausafiri ya anasa, zingine wanaiba. Wananchi wanabaki desperate. Lakini maana mzima ya mfumo wa kodi, maana nzima ya mfumo wa serikali kwamba serikali haicreate, serikali haicreate wealth na kwenda kuhifadhi sehemu fulani. Serikali ina facilitate ajira, na tunaposema ajira ni katika kukuza ule mfumo human resource. Kwa mfano, serikali kuajiri walimu wa kutosha, kuajiri madaktari wa kutosha, kuajiri manesi wa kutosha, kuajiri mainjinia wa kutosha. Sasa hivi tuna TARURA, tuna nini, lakini mabonde na mashimo kila sehemu, barabara hazieleweki. Vijana wako mwaka wa 5 wa 8 huu, miaka 5 mpaka 8, hakuna ajira zinazoeleweka. Yote ni changamoto kwa sababu vyombo vyetu vya maamuzi vimeparalyze. Ni one man show. Unamuona akisimama IGP mama, speaker mama, mkuu mama, sijui nani mama. Yaani hakuna anayesema sheria inanielekeza hivi, sheria inafanya hivi, sheria inafanya hivi, mpango huu unakwenda hivi. Hakuna, hatuzungumzi kama nchi. Kila mtaalamu katika taifa amegeuka kuwa kama kikaragosi, sio chawa. Unajua chawa ana utulivu. Watu wengi waelewe, chawa ana utulivu anapokuwa kwenye kola au kwenye kwapa la mtu. Wengi wamekuwa kama viroboto, yani sisi tumekuwa ni viroboto, sio chawa, kwa sababu chawa ana staha kidogo. Kiroboto ana star. Kuna wakati ataibuka katikati ya watu, azunguke huku, aje aume huku chini, akimbilie wapi, lakini hawa ndiko huku tulikofika. Hatuamini hata mifumo ya sasa haiaminiani katika utendaji wa kazi. Ndio maana unaona sasa tunamuona katibu wa chama, msemaji wa chama anaamuru viongozi, anaamuru wakuu wa mikoa, na wenyewe wanakimbia kwa sababu hawaelewi kwa nini wako pale. Watendaji wa umma hawaelewi kwa nini wako pale, wanafanya show kwenye matatizo ya kweli ya wananchi kwa sababu ya kuparalyze kwa mfumo wa kikatiba. Ndio maana tunawaambia wananchi kwamba tunapotaka katiba hatuzungumzii kugombea tu. Wote mmeona kwenye chaguzi ndogo hizi zinazoendelea, viroja vinavyoendelea. Nani atasema kwamba kuna hiyo nia njema inayotajwa? Ndio maana nasema nchi haiongozwi kwa nia njema, nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Kama wewe una nia njema, kama wewe una mpango wowote mwema na jambo lolote, kazi hiyo nia njema ni kwenye ndoa, mahusiano, biashara au mikataba ya bima huko. Nasema utmost good faith. Uwezo unapewa madaraka kwa mujibu wa katiba, lazima uyatendee kwa mujibu wa katiba na uzifanye kazi kwa mujibu wa katiba na sheria, sio nia njema. Wote tumeona vituko, kura bandia zinavyoingia, watu wanavyolalamika, lakini mimi nafurahi kwa sababu vyama vingi hivi tukiwaeleza huwa watu ni makaidi, kwa sababu wengi wanapenda kujipendekeza kwa kudanganywa mifumo ya kidini kwamba sasa sisi wa dini yetu wanatengwa, au saizi ni kwa sababu ni wa dini yetu, huyu aliyekuwepo ni wa dini yao. Kumbe tunazungumza katiba, sio dini. Kwa sababu ya dini yetu na dini yao, watu wanaungana kijinga na kuacha kupigia kelele mambo ya msingi. Tunafika wakati sasa tunarudi kule kule. Nimeona uchaguzi wa zote hizi zilizofanyika ni uchaguzi wa mwaka 2019, ni vituko tu. Tunakwenda wapi kama taifa? Kwa hiyo tunapodai katiba tunataka Usalama na ulinzi wa kila mmoja katika taifa. Kukosekana kwa bunge la Watanganyika ndio maana kumekosekana kwa kuheshimu mfumo wa maisha ya Watanganyika. Kama ni uhifadhi, hata Zanzibar kuna maeneo ya kuhifadhi. Mbona mji mkongwe ambako majengo yanadondoka, mengine yanahatarisha wananchi hawahamishwi? Lakini leo hii tumekaba Masai, tunaburuta, tunashindwa tu kuwabeba kwenye roli kwenda kuwamwaga hata baharini. Tunapiga Masai, tunaburuta wa Masai, tunawaondoa kwenye maeneo yao ya asili. Na laana kubwa, makosa kubwa waliofanya Wamasai ni kuzaliwa lile eneo, ndio kosa lao tu, na kulitunza jinsi lilivyo. Anakuja mzungu anakwambia they are not, we are protecting the environment. Huyu mzungu kwao ameshindwa kuprotect environment, ameharibu mazingira, yameisha. Huyu Mmasai yuko pale ametunza ikolojia yake, aliyeharibu kwake anakuja kudanganya, atakufundisha wewe, atakufundisha. Anakuja Mwarabu hana mazingira uliyoyatunza wewe Mmasai, uliyeyatunza wewe Mbarbai, unayekula asali, unayekula nini, umeyatengeneza mazingira yako ya asili, umekaa pale kwenye eneo lako. Anakuja mtu ambaye kwake hana hata msitu, ndio unamkabidhi lile eneo, unasema atalinda ekolojia, unafukuzia porini Mbarbai. What do we expect? What do we expect? Ni kwa sababu jambo moja kubwa tunalolifanya ni kwamba tunaigiza mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo, na hii ni kutokana kwamba hatuna bunge linalozungumza matatizo ya wananchi, hatuna mfumo unaoaddress matatizo ya kweli ya wananchi, na hatuna uwakilishi sahihi wa watu. Sauti za watu haziko kwenye vyombo vya maamuzi. Ni mkusanyiko wa watu mbalimbali walioiba kura na kuingia kwa namna tofauti. Na uzuri wamekiri wao wenyewe bungeni kwamba kuwepo pale ni kwa ajili ya jitihada binafsi za mtu aliyewabeba, sio bunge, sio mfumo wa uendeshaji, sio mfumo wa utawala uliowaweka pale, wala sio mfumo wa kidemokrasia. Hansard za bunge ziko wazi, maelezo yao bungeni yako wazi kwamba wako pale kwa ajili ya jitihada za mtu. Ndio maana tunataka katiba mpya itakayo address changamoto hizi za muungano ili tuwe salama. Ndugu wa Tanzania, jambo la pili ninalozungumza, ukiacha ila katiba sasa, ambao tunasema tusihame kwenye hii ajenda na tuwaambie kwamba tunaitaka katiba mpya. Na watu wanauliza mara nyingi, wanasema kwanza katiba tutapataje? Oh, muda hautoshi. Niwaambie Watanzania, kazi ya maoni ilikwisha fanyika, kazi ya mashauriano ilikwisha fanyika, dokumenti ziko mezani. Taifa letu inachoweza kufanya sasa ni kuunda hata timu ya wataalamu wasiozidi 25 au 30, wataalamu waadilifu ambao kazi yao itakuwa ni kuharmonize katiba, kuiandika kwa kuzingatia na kurudia rejea zote, lakini baada ya kumaliza kazi yao walipwe mafao ya kustaafu. Watu wao bila kujali umri wao wasiruhusiwe tena kufanya kazi yoyote, iwe ya kuteuliwa au ya kuchaguliwa, warudi kujiajiri binafsi. Yaani tunahitaji segment ya wataalamu tu, na ni kazi ambayo inaweza ikafanyika ndani ya 3 months to 4 months ikakamilika. Lakini kwa sababu hatuna utashi, ndio maana tunawaambia wananchi, tunawadanganya kwamba kazi ya katiba, kazi ngumu, kazi ngumu ilikwisha fanyika. Kazi iliyoko pale is just a table. Analysis na kuperuzi na kujaribu kutafuta maboresho, tumefanya nini, tumekwama wapi, kimebaki nini, ndicho kilichotakiwa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa eti inahitaji bunge la katiba. Sio lazima kuwe na bunge la katiba, kwa sababu kazi ya wananchi imeshachukuliwa. Bunge la katiba au tunaposema ile Constitutional Assembly is one of the way but is not the only way. Kwa hiyo tukishafanya vile, tukishapitisha kupitia ile kamati, tunaitungia sheria vizuri, alafu ndo tunaweka masuala machache ya mpito yanayokwenda bungeni kufanyiwa marekebisho kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na mambo mengine yatakayoanza baada ya uchaguzi mkuu. Na bunge hili hili hata ambalo hatuliamini linaweza likafanya kazi hiyo, kwa sababu kupitia ile sheria tunaweka masharti maalum.
Ya mambo gani bunge inaweza ikafanya na mambo gani isifanye. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachotaka ni kutengeneza, yani lazima tukae chini tuje na mfumo ambao utatupa majibu ya changamoto zilizopo.